Karibu tupo mwanangu.
Asante sana.
Bwana Jordan, nimekuita hapa bila kupoteza wakati.
Yeah.
Ningependa nikwambie moja kwa moja kabisa lile dili la nje limetiki.
Oh, la South Africa au
Ya South Africa. Kwa hapa kila kitu nimeshashughulikia, pasipoti, kila kitu, mambo yashaenda sawa.
Okay.
Kwa hiyo nahisi kuanzia kesho muda wote tunaweza kaondoka.
Ah, lakini mambo fresh isije kawa hivi na vile hivi na vile, unajua eh? Au
Kaka, unanijua michongo yangu. Sijawahi kufeli hata siku moja.
Aisee, ni kweli kwa sababu unajua nini? Kwa hapa nchini kwetu sasa hivi michongo imebuma kinyama kwa sababu polisi wamebana kila kona. Kwa hiyo michongo inakuwa migumu sana. Yaani ukihesabu mwezi mzima mimi nimeingiza 800,000 tu. Sasa ndo nini mzee?
Kaka. Wewe mbona msiba wa shoga kaka? 800,000 upo serious na maisha kweli?
Si 800,000, polisi wamebana kila kona. Wale mateja sasa hivi hawapatikani kirahisi. Na mzigo unakuwa unadoda sana. Kumbuka ile dawa tulichukua mbali sana mwanangu. Ni kwa ngumu aisee. Ehe.
Kaka upo na mimi usijali.
Sawa.
Mampenzi? Kipenzi?
Abe.
Leta bahasha hiyo mama.
Hii hapa mezani?
Ya, hiyo niliweka sio muda. Nipo na mpenzi wangu bwana.
Okay. Vizuri. Nakufahamu ya. Mambo vizuri kabisa.
Ya, natarajia hivi karibuni tuweze kufunga ndoa. Wife ndo huyo hapo sasa.
Kweli?
Babe.
Eh.
Sasa mimi natoka kidogo, nataka niende nikalipie nywele zangu. Sio huku mbili kama zimefumuka.
Ah. Sawa. Unarudi saa ngapi?
Nahisi nitachelewa kurudi kwa sababu nimempigia dada wa saluni kaniambia kidogo kuna kifoleni, ila kama kutatokea favor nitawahi. What?
Mbona kuna kidude kinakutembea? Ah, basi umetoka.
Niko sawa.
Sasa mwenyewe nitatoka nitaenda kwa rafiki yangu moja hivi. Sawa. Sasa na wewe kama nitawahi kurudi ama nitachelewa sijajua.
Okay, lakini nimebeba funguo za ziada. Kwa hiyo sio mbaya hata nisipokukuta, nikiwahi pia sawa.
Basi sawa, jitahidi kuwa makini na barabara.
I love you.
I love it. Utaniletea zawadi?
Zawadi.
Yeah.
Sawa, nitaangalia kama nitakuwa na hela.
Haya basi, tembea salama. Sawa, kuwa makini.
Sawa baba.
Shemeji yako usijali kabisa, unapomwona sehemu yoyote naomba umlinde. Jordan. Wife njoo, let bash hapa. Wife bwana. Chombo, chombo chombo kweli mwanangu. Okay. Fine, nakupenda. Come on baby. Hey, bwana Jordan. Huyu ndo mpenzi wangu.
Ah,
Lakini kuna kitu kimoja kinanisumbua sana bwana Jordan.
ndio.
Naomba nikushirikishe kitu. Huyu mpenzi wangu ana kijamaa fulani lakini sikijui ni kijamaa gani. Sasa nilikuwa nina wazo. Tumepanga hapa na mpenzi wangu hivi za karibuni. Kwa hiyo nikishaenda tu kwa South Africa nisharudi. Yule jamani mtafute kiaina yoyote niweze kummaliza.
Yaani huyo mpenzi wake wa huyu umuue.
Wife vipi? Mbona wasiwasi? Upo kwenye kasri la tajiri Doni. Ana wasiwasi, huwa akiona wageni huyu anakuwa hayuko huru kivile kwa sababu si unajua tena mke wa mtu.
Kweli. Unajua nini? Anaonekana ni binti mzuri sana. Anaonekana ni binti ambaye hana hatia. Anaonekana ni mkweli. Inatakiwa umpende sana. Usibadilishe badilishe wanawake.
Kaka, tabia kama hiyo ya South Africa mmeshaiacha kitambo sana. Kwa sasa ninachojali ni pesa basi, kumjali mtoto mzuri kama huyu, eh? Kumweka kwenye kasri kama hili inapendeza zaidi unajua.
Kwa hiyo huyo jamaa yake umepanga kumuua lini au unampoteza kabisa duniani? Kwa sababu usipompoteza najua atakuumiza. Yaani akija kugundua kwamba wewe unatembea na mke wake, sasa atakuwahi pia.
Bwana Jordan, wewe mwenyewe unajua mimi sinaga shombovu. Alafu nikiwa na wewe mipango yote inaenda sawa. Kwa sababu na mimi najulikana sana hapa mtaani.
Alafu wewe mtaani hapa sio makazi yako, si ndivyo? Hiyo kazi inaweza ikakutuma mwenyewe ukaenda kuifanya.
Niende nikamuone mpenzi wake wa.
Kazi ndogo kaka. Bwana Jordan.
Hiyo ni kazi rahisi sana kwangu.
Okay.
Nitatimiza hilo jukumu. Nashukuru kwa kunichagua pia. Lakini pia naomba nikutakie mchana mwema kwa sababu saizi naona kuna kitu hakipo sawa. Kisha nivuruga vuruga, ni sielewi. Si unajua yani kuna siku naweza kaza vizuri lakini ikaja kupotea vibaya.
Wow, come on baby. Njoo kipenzi. Usiogope watu, huyu ni rafiki yangu. Bwana Jordan.
Yeah.
Acha masiala basi. Unaendaje mapema kiasi hichi?
Ah, mwanangu, nataka niwahi mishemishe. Si unajua?
Bwana, wife, kamletee juisi angalau pombe pombe hapa, hii vitu vyake hivi.
Usijali. Usijali, unajua nini? Mimi acha nikuache niwahi.
Ah, Jordan.
Haki ya Mungu tena. Tutakuja kuongea. Mimi hilo dili tu lipange lini unanifanyia? Mimi niende kalifanye. South hapa.
Ah, dila kumaliza huu.
Eh.
Tukishatoka South Africa tu kaka.
Au si?
Usijali.
Haina noma mwanangu.
Kila kitu kitenda sawa mzee.
Sisi ni wanaume. Sisi ni people.
Ah, mzee. Okay, Jordan, karibu sana ndugu yangu.
Asante mwanangu.
Okay.
Binti. Una siku njema.
Mpatie tu usiwaze, usijali, usijali. Ni rafiki yangu huyu.
Una siku njema. Usijali.
Anaogopa bwana, mzoe. Mzoe, mzoe sana.
Sawa bwana.
Okay, fine.